Kwa sababu gani? Kwa sababu macho ya kiburi yaliwatengenezea tafsiri ya vile wanavyojiona. Nataka niseme namna hii. Unavyojiona, kuna sehemu kubwa sana ya ulivyo ambayo wewe hujioni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie. Wewe unavyojiona au mimi ninavyojiona, kuna sehemu kubwa sana ya nilivyo ambayo sijaijua bado. Kuna sehemu kubwa sana ya ulivyo bado hujaijua. Yale unayoyajua, kuna sehemu kubwa sana ya usiyoyajua huyajui. Ndio maana tulisoma jana kwenye Wakorinto ni wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2. Anasema mtu akidhani anajua neno lolote, ajione afanye nini? Ajui. Maana yake kuna mengine mengi sana bado huyajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nikawa natafakari sana. Umemchukua house girl kutoka huko kijijini, umemleta mjini, ajui hata kuvaa, anavaa ile tu kanga moja hapa namna hii, ndio mchezo umekwisha. Ukamvalisha valisha, ukamtunza, ameanza kula kula vi blue band na nini, sura inaonekana, mwili unaonekana. Sasa kiburi, macho yale ya kiburi yanaanza. Macho ya kiburi yanaanza, yanamuonyesha jinsi alivyo. Anasema kumbe hata mimi naweza kuwa mama mwenye nyumba. Sasa akipata baba mwenye nyumba mchafu mchafu, kamgusa gusa, kamuuliza uliza hivi, kwa hiyo kile kiburi kinafanya nini? Kinaongezeka kwamba kumbe hata baba mwenye nyumba kama ananifikiria mimi, manake mimi naweza nikawa nini? Naweza nikawa mama mwenye nyumba. Kwa hiyo kiburi cha macho yake kinampa tafsiri potofu. Kwa hiyo anaanza sasa, akiambiwa mbona vyombo hujaosha, kanuna. Akiambiwa mbona hujapika leo, maneno machafu machafu, kwa sababu kiburi cha macho kile kinampa anavyojiona kinampa tafsiri kwamba wewe unaweza tu kuwa kama yeye hapa. Na hiyo jeuri jeuri unayopata kwa baba mwenye nyumba unaweza tu ukawa hivyo. Kwa hiyo ukorofi unaanza. Anashindwa kujua kwamba mama mwenye nyumba anaweza akamtimua saa yoyote. Saa yoyote. Hilo macho ya kiburi yanamficha. Haoni. Sasa basi, Mungu hakuweka utaratibu wa mtu yeyote kuona mambo kwa niaba ya mtu mwingine. Mungu amekupa wewe na mimi macho ya mwilini na ya rohoni ili wewe uone kwa ajili yako wewe mwenyewe. Mimi siwezi kuona kwa niaba yako, wala wewe huwezi kuona kwa niaba yangu. Mungu anataka wewe uone mwenyewe. Tuko pamoja? Ndio maana kwenye Yeremia 1 mstari wa 11 anamuuliza Yeremia, Yeremia, unaona nini? Unaona kitu gani? Nataka wewe uone. Unaona kitu gani Yeremia? Yeremia anamjibu Mungu kila alichokiona. Lakini ukiangalia Mwanzo sura ya 15, kitabu cha Mwanzo sura ya 15 na kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi ikinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Napenda maneno yanayofuata.
Akamleta nje akasema, tazama, manake angalia, ona, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mungu anamtaka Ibrahimu mwenyewe akatazame, akaone, aone wingi wa nyota. Alafu anamwambia hivyo ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Maana yake katika kuona kuna hali fulani ya mambo au ya tafsiri inayoendelea baada ya wewe kuona. Kwa hiyo Ibrahim akiona namna hii, Abraham akiona namna hii wingi wa nyota zile, kwa hiyo kuna tafsiri itakayokuwa inaendelea ndani yake katika kuona kwake ili kumletea matokeo ya kile anachokiona. Ndiyo maana Mungu hahitaji mtu aone kwa niaba yako. Mungu anataka wewe uone. Unaona nini? Kwa hiyo macho yako yanachokuonyesha, yakikuonyesha uzuri wako, yakikuonyesha uzuri wako kwa tafsiri, kwa jicho la kiburi, ujue utakachokiona lazima kitakuletea uharibifu. Kitakufanya ujiinue nje na wengine, juu ya wengine, kitakufanya uwadharau wengine, kwa sababu umetumia macho ya kiburi kutafsiri kile ulichokiona. Hakuna nabii anayeweza kuona kwa niaba yako. Chukua hiyo. Kwambie naona nyumba, naona nyumba, naona nyumba, naona gari. Nakwambia hivi, kama wewe hujaona hilo gari, kama wewe mwenyewe hujaona hiyo nyumba, hujaona wewe mwenyewe, sahau. Haiwezekani nabii aone gari kwa niaba yangu mimi, haiwezekani. Haiwezekani. Mungu anataka mimi mwenyewe nione, kwa sababu kama nabii anaona, anambia naona gari, naona gari. Haya, niambie linakujaje? Niambie linakujaje? Yaani kuona kwako tu kutaniconnect vipi mimi nije nipate hilo gari au nipate hiyo nyumba? Chukua hiyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe, Mungu akikupa kuona nyumba, Mungu atakupa na mkakati wa kufanya kazi, wa kupambana, kwa sababu unaona nyumba kule. Kwa hiyo utakapopambana utajiwekea hela zako, utanunua. Haiwezi kuja inashuka namna hii, kwa sababu nabii ameona kwamba nabii nimetabiriwa, ameona nabii kwamba nina nyumba, kwa hiyo nyumba itashuka tu. Hakuna, hakuna. Kwa hiyo usije ukatishika. Kama ameona hajaona sawa, atajua mwenyewe. Lakini anambia naona, naona, naona nyumba, naona si gari, naona nini. Achana na hizo biashara. Ona wewe mwenyewe. Mungu anamtoa Ibrahim nje, anamwambia tazama, ona, ili vitu vianze kuumbika. Nabii kaona yeye, inakujaje kuumbika kwako? Wewe hujaona. Wewe hujaona. Mungu anachotaka wewe uone. Tuwafundishe watu waone wao, waone kile Mungu alichowakusudia ili kianze kuumbika ndani yao, ndani yao waone. Siwezi kuona mimi utakatifu kwako wewe alafu wewe kesho ukawa mtakatifu, haiwezekani. Lazima wewe mwenyewe ndio uone huo utakatifu ndani yako, ndio utakufanya wewe kuwa mtakatifu. Lazima wewe uone ule ukuu wa Mungu, ndio ukuu wa Mungu ukubadilishe uweze kumwabudu Mungu. Mimi siwezi kuona ukuu wa Mungu kwa niaba yako, never on earth. Lazima wewe mwenyewe ndani yako kufunguke, umuone Mungu katika ukuu wake, ndio unaweza ukamwabudu. Lakini huwezi ukamwabudu Mungu kwa kutumia ukuu wa Mungu niliouona mimi, nikasema nauona ukuu wa Mungu, alafu wewe automatically ukaanza kumwabudu Mungu. Hakuna. Ukuu wa Mungu niliouona mimi utanisaidia mimi kumwabudu Mungu na sio wewe. Ndio maana Mungu anataka wewe uone. Kama wewe uone, kama wewe uone, Mangi, umekula hasara. Utasubiri hivyo hivyo tu. Naona unamiliki masamtrela, unamiliki masamtrela mpaka leo imepita miaka mingapi? Hata bajaji hamna. Kwa sababu gani? Aliona Mwingine, sio wewe. Kama aliona hayo masemtela akachukue basi, kwa sababu wewe tangu ameona amekwambia huna. Aliona wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yusufu asingeweza kuona kwa niaba ya ndugu zake, asingeweza. Yeye aliona kila Mungu alichomuonyesha, ndugu zake hawakuona. Wakitazama wanamuona Yusufu, lakini hawaoni alichoona Yusufu. Matokeo yake wakimwangalia Yusufu